Klabu maarufu ya Al Ittihad kutoka Libya imewasilisha ofa rasmi ya kiasi cha dola 300,000 za Kimarekani, sawa na shilingi za Kitanzania milioni 754, kwa klabu ya Yanga ili kumnasa mchezaji wao nyota Clement Mzize. Karibu mfuatiliaji wa GameOn Arena TV, usisahau kusubscribe channel yetu. Mzize ambaye ameonyesha kiwango cha juu akiwa na Yanga, amekuwa kivutio kikubwa kwa vilabu mbalimbali barani Afrika kutokana na uwezo wake wa kipekee uwanjani. Al Ittihad inaonekana kuwa tayari kuvunja benki ili kuimarisha kikosi chao kwa kumleta nyota huyo. Hadi sasa Yanga SC haijatoa tamko rasmi kuhusu kama watakubali ofa hiyo au la, lakini habari hizi zimezua mjadala mkubwa miongoni mwa mashabiki wa soka nchini Tanzania. Ikiwa dili hili litatimia, Clement Mzize ataingia kwenye orodha ya wachezaji waliowahi kupata nafasi ya kucheza katika ligi ya Libya na kuongeza thamani ya soka la Tanzania kimataifa. Mashabiki wa Yanga wanaendelea kufuatilia kwa karibu maamuzi ya klabu yao huku wengi wakiomba Mzize aendelee kubaki ili kusaidia mafanikio zaidi ya timu. Je, Yanga SC watakubali ofa hii ya Al Ittihad au watamzuia nyota wao? Mashabiki wanasubiri kwa hamu kujua mustakabali wa mchezaji huyu. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya GameOn Arena TV ili kuendelea kujua nini kinachojili. Pia usisahau kukomenti hapo chini, kulike na kushare.